Naam, hayo ni ya huko Mbeya na sasa tuelekee mkoani Arusha ambapo shirika la utangazaji Tanzania TBC kwa kushirikiana na wakala wa majengo nchini TBA na kampuni ya ujenzi ya Alkal ya nchini Misri limeingia makubaliano ya ujenzi na ukarabati wa studio ya kisasa ya redio jamii ya TBC mkoani Arusha.
Akizungumza wakati wa makabidhiano ya nyaraka za ujenzi wa studio hizo, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema redio hiyo itakuwa chachu ya maendeleo na kuahidi kumaliza mgogoro wa muda mrefu wa uvamizi katika eneo la TBC mkoani humo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ametuandalia taarifa ifuatayo.
Makabidhiano ya nyaraka kwa ajili ya kuanza kwa ujenzi wa studio ya kisasa kwa ajili ya redio ya kijamii ya TBC katika eneo la Themi Olorien mkoani Arusha. Mhandisi mshauri wa mradi huu, meneja wa wakala wa ujenzi TBA mkoa wa Arusha, Victor Baltaza, anafafanua maeneo yanayohusika katika ujenzi huu.
Ukarabati wa jengo hili ni wa redio ya jamii na mnara wa kituo cha TBC kilichoko eneo la Themi mkoani Arusha. Utakuwa ni pamoja na ufungaji wa mitambo ili kituo kiweze kufanya kazi.
Mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba amesema lengo ni kuandaa vipindi vyenye tija kwa wakazi wa mkoa wa Arusha.
Lengo ni kuweka redio ya FM ambayo na yenyewe itakuwa inaandaa vipindi kutokea hapa hapa, kurusha kutokea hapa hapa, inazungumza moja kwa moja na wakazi wa Arusha, wanapiga simu, wanajadili masuala yao, masuala ya maendeleo.
Dr. Rioba pia amezungumzia swala la uvamizi wa eneo la TBC.
Mwaka 2005 waziri mkuu wa nchi aliandika barua akasema hivyo viwanja ni kwa ajili ya TBC, ni mali ya Watanzania na visigawiwe hata nukta. Lakini cha ajabu ni kwamba ile barua ya waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa nchi yetu, bado ile hali ikaonekana kwamba watu hawakutekeleza maelekezo yake.
Akizungumzia mradi huu, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema anaamini redio hiyo itawasaidia wakazi wa Arusha kupata habari kwa wakati, huku akiahidi kushughulikia swala la uvamizi wa maeneo ya TBC.
Redio ya Taifa ni redio ambayo itaweka vipaumbele kuhakikisha kwamba wanaweka taarifa za Watanzania wanyonge na mtu mwingine yoyote. Tutakwenda kuhakikisha tunasimamia maslahi ya TBC kwenye eneo hili.
Mradi huo wa ukarabati wa ujenzi wa studio na ufungaji wa mitambo utagharimu zaidi ya shilingi milioni 600 na unatarajia kukamilika mwezi Disemba mwaka huu. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Naam, tuelekee.